Moja ya habari kubwa Tanzania siku ya leo ni kifo cha aliyekuwa waziri Bernard Camillus Membe ambaye amefia hospitali ya Kairuki. Sasa kupitia ukurasa wa Twitter, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe ameandika, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Bernard Membe. Mheshimiwa Membe aliitumikia nchi yetu katika ngazi mbalimbali na alikuwa hazina muhimu kwa taifa. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Taarifa ya kifo cha Bernard Camillus Membe imethibitishwa na msaidizi wake Kiluvya, lakini pia moja ya ndugu wa familia yake amenukuliwa akisema mzee alikuwa anajisikia vibaya sana saa 10 usiku, akasikia kifua kinamuuma, kwa hiyo mama akafanya jitihada akamkimbiza Kairuki hospitali, wakamcheki wakamhamishia ICU. Bahati mbaya mzee wetu Membe akatutoka.